Mafuta pia yakatumika kama tiba kidonda. Kama nini? Tiba, kulegeza kidonda chako kisikaze. Mafuta. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna aina ya matumizi. Hapa tunaongelea mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akutie nini? Mafuta. Uwe na nguvu zaidi ya kutoa kinywani mwako tamko ambalo litafanya mafanikio juu ya mambo fulani uliyoyaombea. Amen. Wakorinto waraka wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, hebu soma. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi, yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. O, Mungu anakutia mafuta. Hebu rudia tena kwa kusoma.
Basi yeye atufanyaye imara pamoja.
Fanya imara. Basi yeye atufanyaye imara pamoja na Yesu. Yesu kama ndio kiongozi wako wa kwanza, wewe unafuata. Kwa hiyo huku atutiaye, atufanyaye imara pamoja naye katika huyo Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Acha tutiwe mafuta sasa kwa jina la Yesu. Hebu simama. Simama. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu oh, moyoni mwangu, karibu. Hebu imba kutoka ndani, tafakari, nyenyekea, ona unahitaji mafuta ya Roho wa Mungu sasa.
Yesu moyo karibu Yesu.